Lakini ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake awezaye kuokoa. Ni Yesu peke yake awezaye kuponya. Ni Yesu peke yake awezaye kubadilisha mwelekeo wako. Acha kuabudu makaburi. Acha kuabudu miungu. Acha kuitegemea miungu. Ndugu zako wanakuambia ukiokoka bibi hatakulinda. Ukiokoka wala ndugu zetu hatutakutenga katika ndugu. Acha wakutenge, acha wakukatae. Hebu mkubali Yesu. Acha wakukatae, acha miungu iondoke, maana hiyo miungu haitakupeleka popote. Usitazame miungu, usitazame eti miungu, mizimu ya bibi na kumiliki. Acha kuamini mizimu, acha kuiamini, haitakupeleka popote. Utakubali, utatabika, utateseka, lakini miungu haitakusaidia. Mimi kipindi sijaokoka nilikuwa naamini sana mzimu wa bibi, nilikuwa naiamini sana. Yaani ulikuwa ukikutana na mimi kiukweli nilikuwa na ulinzi wa kutosha, yaani naijiaminisha, yaani vitu hivi nilivyovaa ndio ulinzi wangu. Kumbe ni hamna kila kitu, kumbe ni kazi bure, utapoteza muda bure kutegemea miungu, haitakusaidia. Japokuwa nilikuwa naiamini miungu, lakini haikuweza kuniponya, lakini haikuweza kuniokoa. Lakini nilipomwamini Yesu, yeye aliingia ndani yangu, akanitengeneza, akanifinyanga, akaniponya, akaniweka kwa huru, wala sikutabika tena, wala magonjwa hayakuweza kunifuatilia, wala mizimu haikuniweza tena kumiliki maisha yangu. Japokuwa nilikuwa naitegemea, lakini nilipokubali Yesu akaingia ndani yangu, ile mizimu ya bibi iliondoka. Na tangu nilipoondoka nikawa huru kweli kweli. Hebu na wewe acha kutegemea miungu, acha kutegemea uganga, acha kutegemea baba yako eti kisa ni mganga, acha kuamini bibi yako kisa ni mganga na kumiliki. Achana na hiyo miungu, mkubali Yesu, kubali Yesu atengeneze maisha yako, kubali Yesu, yeye anabadilisha mwelekeo wa maisha yako, mkubali Yesu, yeye ana uwezo wa kukuponya. Hakuna uwezo wa kuponya mwingine, hakuna mwenye uwezo wa kuponya ila ni Yesu peke yake, ila ni Yesu Mgalilaya. Yeye ni mtenda ishara miujiza. Alipofika kule Galilaya, alianza kutenda maajabu, alianza kutenda ishara na miujiza. Japokuwa walimkataa, walimtenga, lakini aliendelea kuponya watu, aliendelea kutenda. Hata na wewe leo mkubali Yesu, kubali Yesu aingie ndani yako ili akuponye, ili akuweke huru. Yeye anaponya magonjwa yote, haijalishi una kifafa cha miaka mingi. Yesu ameahidi kukuponya. Yeye aliponya wenye vifafa, aliponya mabubu wote, aliponya viziwi, viwete walitembea kwa jina lake. Yamkini ni mama umetabika sana, ukisumbuliwa eti wanakwambia wewe ni tasa, hauwezi kuzaa, umekuwa ni gumba. Akwambia jioni ya leo, mwamini Yesu. Yesu alikataa hapatakuwa na gumba wala tasa, maana ni ahadi ya Bwana. Yeye aliahidi akasema ya kwamba enendeni mkazae muongezeke, asikwambie mtu ya kuwa hawezi kuzaa. Yeye hana uwezo, lakini mwenye uwezo ni Yesu Kristo, ni Mungu muumbaji aliyekuumba, ndiye atakayekutendea, aliyekuumba ndiye atakayekufanya upate mtoto. Acha kwenda kwa waganga, unatafuta uponyaji eti imeshindikana kupata mtoto. Usidanganyike, usidanganyike kwenda kwa mganga. Acha kutaabika kwenda kwa waganga. Yupo Yesu Kristo mtenda ishara na miujiza. Ukimwamini jioni ya leo yeye anaenda kuponya. Ukiamini lazima ukapokee mtoto, maana yeye ameahidi, ni ahadi yake, lipo kusudi Yupo Yesu mtenda ishara miujiza, yeye atakutendea ukimwamini. Ukimwamini Yesu, yeye atakutengeneza. Ukimwamini Yesu, yeye atakupa mtoto. Acha kwenda kwa waganga, maana unaenda kwa waganga, unaenda kutumia madawa, mwisho wa siku utazaa nyoka bure. Mwisho wa siku unajikuta umezaa nyoka, utampeleka wapi? Na huku mganga amekudanganya kuwa ni mtoto. Acha kudanganyika. Eti unaenda kwa manabii kwenda kupokea mtoto. Acha kudanganyika, utazama kinyago, lakini yupo Yesu muumbaji, yeye ni muumbaji. Acha kwenda kwa manabii, acha kutumia mafuta ya wafu, maana mafuta unayotumia ni mafuta ya wafu. Acha kutegemea vitambaa, mwamini Yesu. Sisi hatujaleta dini wala hatujaleta vitambaa, tumemleta Yesu Kristo, tumemleta Mgalilaya ambaye ni mponyaji. Mwamini Yesu jioni ya leo. Yesu atakuponya. Acha kutabika. Yupo Yesu mponyaji, yupo Yesu mtenda ishara ya miujiza. Weka imani, weka imani ndani yako, weka imani ya kumpokea Yesu, maana yeye ukimpokea, yeye akikaribia ndani yako, yeye atakuponya shida yoyote, yeye anatatua, yeye anaponya. Hebu mwamini Yesu, hebu acha kutegemea waganga, mwamini Yesu, mwamini Yesu jioni ya leo. Simama mahali ulipo, simama mahali hapo ulipo, tukalitie jina la Bwana. Hebu tafakari, shida gani inayokutesa? Jambo gani limekutesa miaka mingi? Ugonjwa gani umekutabisha? Jioni ya leo yuko mahali hapa Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Yeye atakuponya, yeye atakufungua hiyo shida inayokutabisha, ugonjwa unaokutesa. Jioni ya leo unaenda kuondoka. Jioni ya leo lazima hizo pepo zilizokukamata lazima uachie, hizo roho za wafu lazima ziondoke. Ni ishara ya kumwambia Yesu niko mahali hapa. Ni ishara ya kumwambia Yesu usinipite, usinipite ndani ya leo, usinipite jioni ya leo, karibu ndani yangu Yesu. Imba kwa kumaanisha ndani yako, usinyamaze. Yesu anaenda kwa maana ni wewe peke yako unayetatua shida. Ee Yesu, usiwapite watu wako Bwana, usiwapite watu wako Yesu. Karibu Bwana wafungue, maana ni wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Pita kwa watu wako Bwana, pita kwa kila mmoja mmoja Yesu, ukitenda juu ya watu wako Yesu, wanahaja na wewe Bwana, wanahitaji jioni ya leo waponye, wanahitaji jioni ya leo wafungue. Yesu, karibu mwenyewe Bwana. Mimi mwenye dhambi niliyekutenda kwa kujua, kwa kutokujua, ee Yesu, nakuhitaji jioni ya leo, karibu ndani yangu, usamehe dhambi zangu, samehe uovu wote, samehe dhambi zote nilizozitenda mbele za macho yako. Ee Yesu, jioni ya leo natubu Bwana, naomba unisamehe, Kwenye kitabu cha uzima wa mwana-kondoo. Ee Yesu, nakuhitaji saa hii na majira haya. Karibu Yesu, upite ndani yangu. Karibu Yesu, uingie ndani yangu, utulize dhoruba iliyotesa maisha yangu. Huu ugonjwa unaonitabisha leo, Yesu, ni mwisho, na uleta kwako. Unitakase Bwana, uniondolee mizigo iliyonitesa kwa muda mrefu. Niondolee Bwana shida zote zinazonitabisha. Ee Bwana, nakuhitaji, gusa maisha yangu, maana nimeamini ndani yangu, nimeweka imani ya kuwa wewe ukiingia ndani yangu Bwana unaniponya. Karibu Yesu ndani yangu, karibu Bwana uniponye, karibu Bwana unifungue, fungua maisha yangu. Asante Yesu Mungu. Endelea kuitaja shida yako, endelea kutaja ugonjwa unaokutabisha. Wakati huu wahudumu wakiweka mikono juu yako, endelea kueleza hiyo shida, endelea kuweka imani, endelea kuweka imani ndani yako. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Jioni ya leo yuko katika kuponya. Yesu anaenda kuondoa shida. Yesu anaenda kuponya.